Ni kwamba inawezekana huyu unampa kipande cha tende, umemsaidia, alikuwa hana. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, kufanya khairat. Kina mama watakaopatiwa na kipindi hiki cha Munira pamoja na Msimbo Online TV wajitahidi kufanya khairat ndugu zangu. Tuanze kuanzia leo. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Washindane wenye kushindana. Tusishindane kwa Ramadhani Cup. Tusishindane kwa sijui kwa ajili ya nini. Hapana, watoto wa Kitanzania wa Kibongo, acheni kula kupiga skanka. Acheni kupiga skanka aka bangi. Acheni kupiga mirungi. Acheni kubeli kubeli. Acheni ugoro. Unamkuta mtoto kavimba hapo, kama kapigwa ndoo. Mnaharibu meno ugoro. Acheni jamani. Maana hivi sasa masharobaro vijana ndio wapiga ugoro. Na nyie wapiga fegi. Fegi ni haramu, sigara ni haramu. Na wenyewe wameandika kwenye packet, warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo toeni sadaka sana. Toeni sadaka sana. Na kuhamasisheni mtoe sadaka nyie. Peponi utakwenda wewe, kila mtu atakwenda peponi. Maana shekhe akizungumza, kishaanza kuzungumzia mambo ya sadaka hayo. Mashekhe wakupenda kutoa sadaka sadaka. Leo kwenye gari ya mwendo kasi, leo hii Ramadhani ya 19 hii 1446, ndani ya mwendo kasi watu wamekuta bajaji pale Mapipa zimeandikwa Rusaganya, Sheikh Rusaganya, bajaji mbili zimeandikwa bajaji mbili, Sheikh Rusaganya. Basi si watu wamesimama pale kwenye mwendo kasi, watu wanaangalia, sema unaona mashehe zile sadaka huwa wanaomba huko msikitini. Unaona mashehe, wao usione vile wanavaa vikanzu vikanzu vile, wale wanapiga sadaka, unaona sasa kumbe maskini zile bajaji si zangu. Hata ibilisi anajua si zangu bajaji, hata spoko ya bajaji sina. Wallahi sio zangu kabisa. Mimi mwenyewe siku moja nimewahi kumkodisha pale Mapipa yule kijana, nikamwambia nipeleke nyumbani, anipeleka mpaka nyumbani. Nimefanya makusudi, nikamwambia bwana samahani, huyu shekhe nitampata wapi? Mimi mwenyewe namuuliza, huyu shekhe nitampata wapi? Nasikia wanamtaja taja sana. Ambia kwa kweli mimi mwenyewe mzee wangu samahani simjui, labda nimuulize bosi. Wakati Rusaganya mwenyewe ndio mimi sasa. Rusaganya mwenyewe ndio mimi. Rusaganya mwenyewe ndio mimi. Yaani hanijui. Yeye mwenyewe anasema mpaka amuulize bosi. Nikamwambia basi muulize bosi wako, siku nyingine nitapita Mapipa pale, nitakuja kuomba namba. Sikupita kwa sababu mtu mwenyewe Rusaganya mwenyewe ndio mimi. Naomba namba ya nini sasa? Sasa leo mwendo kasi, leo tarehe 20 mwezi wa 3 2025. Sasa unaona? Unaona moja bajaji, mbili mashehe zile sadaka sadaka wanaomba msikitini. Jamani Waislamu mtatuua. Kwa hiyo maana mashehe tunatakiwa tubakie watu ovyo ovyo tu. Yaani mtu akupiga winga, sawa? Ukinikuta napiga winga Kariakoo mpaka Magomeni, sema shehe mcha Mungu mwana. Anatembea kiswahaba tu. Kariakoo mpaka Magomeni anatembea kiswahaba. Alafu shekhe, yani shekhe amevaa yebo yebo, wala hamna neno. Lakini shekhe nikivaa skecha, sema mwanangu umeua. Yaani shekhe nikivaa skecha. Sasa tufanyeje jamani? Sasa hizo ni bajaji tu. Haje ukikuta na mjengo au ukakuta siku moja nakaa Kitumbini, afu naambia bwana hii apartment ni ya Rusaganya. Sasa sasa huyu Rusaganya huyu, hela zetu hizi. Usione tena jamaa kwenye leo mwendo kasi tarehe 20 mwezi wa 3 2020 leo anasema, usione wanazungumza zungumza kwenye mitandao ile, kwenye mitandao wanapata hela wale, wanapata hela kwenye mtandao, wasipate hata harufu ya hela. Subhanallah. Sasa hapo sina hela, sawa, Na sijawa na mjengo wa apartment. Je, nikiwa nao itakuwaje? Au nikute naendesha na drive Range Rover itakuwaje? Sema babu muona shehe, shanunuliwa wewe shehe. Yaani shehe sio bure, kanunuliwa na nani? Kwa ina maana shehe nikipanda boda boda, daladala, tukipigana mle, yani mle bongo, tukicheza bongo flavor kwenye lamba lamba mle mle ndani kwenye daladala mle, sema shehe wetu huyu bwana. Shehe wetu, alafu nimeningia maana. Na ukifanya mchezo unasachiwa huko nyuma. Chezea daladala wewe. Hiyo leo watu wanazungumza. Angalia. Mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu. Yaani kwa mfano hii mitandao tunarusha rushwa hivi. Hii. Yaani hao makamerameni yani wanapandisha status kubwa, unaonekana bonge la mtu, bonge la shehe, mtu mashuhuri sana. Kumbe mtu wa uswazi tu mimi. Sawa. Mtu wa uswazi, mimi sina chawa. Sina chawa kabisa, wala sina msikiti, sina uimamu na sitaki. Nipe milioni 5 kwa mwezi. Nipe nyumba, ninunulie gari, niwe imamu. Sitaki, Allah shahidi. Nitabakia hivi. Nitapiga ndondo hapa, nikimaliza ndondo naondoka. Bwana njoo tuna hutuba, napiga. Nikimaliza hutuba naondoka. Njoo bwana, sasa zile hutuba ambazo nikwambie ni Uislamu, zile hutuba ambazo mnaona tunaalikwa kwenda, kwa mfano kwa mimi, sijui kwa wengine, kwa mimi hutuba nyingine unakwenda kwenye msikiti, nauli unapewa 15,000, 20,000. Hebu fikiria status yote, napewa 20,000, napewa 50,000. Ukitoa nauli ya kwenda na kurudi 20,000, umebakiwa na ngapi? 30. Lakini Waislamu walipokuwa na roho mbaya kwa mashehe, wana nyongo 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 nyongo, nakuwa na roho nyongo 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 kwa mashehe zetu. Sema shehe huyo. Mpaka mashehe wanaitwa TRA. Sema shehe hakuja huyo, atakuandikia sasa hivi. Ukikutana na shehe tu anatembea na mashine hapo hapo. Hapo hapo anakuandikia. Yaani shehe anaitwa TRA. Mimi sikasiriki sababu mtume aliitwa Majnun, mwendo wazimu. Sawa? Mtume aliitwa Sahir, mchawi. Mtume aliitwa Kahin, kohani. Mtume Musa aliitwa Adam, anabusha. Sawa? Hao ni mitume wa Mungu. Mtume Muhammad aliambiwa ni abtar, hana kizazi na alikuwa na watoto saba. Mimi nikiitwa Sheikh Bwabwa, Sheikh Mpunga, Sheikh Mikanzu, Sheikh Ukoti, ukiitwa TRA, ukiitwa Sheikh Mizinga, sio vibaya. Wewe potezea tu. Sawa? Potezea tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, Lailatul Qadr, Lailatul Qadr. Kwa hiyo nakusisitizeni sana, toeni sadaka. Sio mninunulie bajaji mimi, toeni sadaka muende peponi nyie. Acheni roho mbaya kwa mashehe. Mna bifu hilo bifu jamani. Acheni bifu jamani, msiwe na roho mbaya. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.